Haya, saa 1 dakika 51.
Ndio.
Miongoni mwa matukio tumeyazungumza hapa, muda unavyokwenda tuko pia tunagusia gusia. Ilikuwepo ripoti jana, tangu jana ipo, sio ilikuwepo, bado ipo, kuhusu mwenyekiti wa ngome ya vijana chama cha ACT Wazalendo Abdul Omar Nondo,
Mm. Mhm. Ndio.
ambaye viongozi wa chama cha ACT Wazalendo walitoka hadharani na kudai kwamba alitekwa, lakini muda mchache baadaye jeshi la polisi pia likaja na taarifa kueleza kwamba na wao wanafuatilia tukio hili ambao walipokea, na taarifa hiyo tayari kwa polisi na washafungua jarada.
Mm. Mm.
Walizungumza mambo mbalimbali kwenye taarifa ya polisi. Tukianza nayo, jeshi la polisi kwanza lilitoa taarifa. Tukio hili lilitokea jana Disemba mosi 2024 majira ya saa 11 alfajiri katika eneo la stendi ya Magufuli Mbezi Luis, Dar es Salaam, ambapo mtu mmoja mwanaume amekamatwa kwa nguvu na kuchukuliwa na watu waliokuwa wakitumia gari lenye namba za usajili namba T 249 CMV aina Land Cruiser rangi nyeupe. Inaeleza kuwa mashuhuda katika purukushani za ukamataji, begi dogo lilidondoshwa na baadhi ya vitu vilivyokuwemo vimetambuliwa ni vya Abdul Omar Nondo. Sawa.
Mm.
Kwa vile vitu vikatambuliwa hivyo na viongozi mbalimbali wa ACT walizungumza. Ngoja kwanza tumsikilize Mchinjita, ni naibu katibu mkuu.
Mm.
Yeye alizungumza usiku majira saa 6 hivi, saa 6 na jana, akazungumza na wale waandishi ambao walikuwepo hospitali ya Aga Khan ambapo ilidaiwa baada ya Nondo ilikuwaje.
Mm.
Ngoja kwanza Mchinjita huyu hapa, simdia hapa,
Mm.
kinazo nikawasimdia yeye. Ngoja kwanza Mchinjita huyu hapa, uzuri anaeleza, alizungumza jana akiwa hospitali Aga Khan, kwa anaeleza kwa undani
Sawa.
Kilichotokea.
Nondo ilikuwaje, ikawaje. Huyu hapa Mchinjita.
4:30 tulipata taarifa kwamba Nondo ameletwa kwenye ofisi ya chama, na tulipata taarifa kuwa Nondo alikwenda kutupwa kwenye maeneo ya Coco Beach ambapo Wasamaria wema walimchukua na kumleta kwenye ofisi ya chama, na walinzi wetu walitufahamisha kwamba kulikuwa na watu walikuja na bajaji wakaja wakamleta pale pale ofisini. Appearance yake ya awali ilikuwa ni kuona kwamba Nondo amepigwa sana, amepata majeraha makubwa hasa kwenye maeneo ya miguu, kifua, mgongo pamoja na mikono, na alifungwa kwa muda mrefu pia, inaonekana mikono yake imevimba. Amekuwa akijieleza kwa tabu sana, kwa mkono maumivu. Tufanye jitihada wakati huo aletwe hospitali hapa Aga Khan, ameletwa na tumepata maelezo ya awali ya madaktari ambao wametueleza juu ya hali yake ilivyo kama taarifa za awali, ambapo wameonyesha kuwa kwa taarifa ya uchunguzi wa awali hakuna hajapata uvunjikaji huyo aliopata, lakini pia kumekuwa na shida zingine zinazotokana na hali aliyokutwa nayo. Madaktari wanaendelea na matibabu, lakini wanatuambia watatoa taarifa rasmi kesho baada ya madaktari bingwa kupitia taarifa hizi na vipimo vya ziada ambavyo wanaweza kufanya. Na kwa sasa wanakwenda kumlaza katika wodi ya upasuaji hapa Aga Khan.
Pengine siku nzima hii ya leo mmekuwa mkihangaika kumtafuta Abdul Nondo, na wale Wasamaria waliomleta waliwaambia labda wakati anatupwa ni watu aina gani walimleta? Je,
Hapana, kama ambavyo tumeeleza, Nondo alitupwa Coco Beach, na alipotupwa baada ya hapo kwanza alijikokota mwenyewe, alijivuta kuelekea barabarani, kwa alikutwa katika eneo ambalo hilo eneo la Coco Beach hakuwa na gari, na ukimsikiliza mwenyewe ni kama waliomleta wamemleta na gari wakamtupa pale. Maelezo yake ni kuwa alipotolewa pale stendi Magufuli alifungwa kitambaa, kwa hiyo hakuwa anaona. Baada ya hapo amekuwa akipigwa kwa muda mrefu, na baadaye wali station kwenye eneo ambalo yeye halifahamu, na baadaye akaja akatupwa hapo hapo Coco Beach ambapo walimfungua kitambaa na pingu, na alibaini kwamba yuko hilo eneo la Coco Beach, akaomba msaada, na watu waliomsaidia pale ni watu wa madereva, watu wa bajaji, kwa mujibu wa maelezo sasa ya walinzi waliomleta. Kama mnavyofahamu ni mgonjwa ambaye amekuja katika hali ngumu, kwa hiyo concentration kwa kweli haikuwa Kumuuliza amekujaje, maelezo ya walinzi alivyoletwa. Baada ya hapo ilikuwa ni kumleta hospitali, na ndio jitihada ambazo zinaendelea sasa za matibabu, na sisi tunaendelea kumwombea hali yake endelee kuimarika.
Amesema wakati amekamatwa na kuwekwa kwenye gari alikuwa anapigwa. Pengine labda amejaribu kuwaambia hawa watu walikuwa wanataka nini kutoka kwake, na labda walijaribu kumweleza kwa nini wanamshikilia kwa kipindi hicho ambacho wamshikilia mpaka walipomwachia usiku.
Hapana, kwa sasa kuna maelezo ya mengi ambayo Nondo ameyatoa. Kwanza concentration yetu ni kujua hali yake. Alikamatwa na amepigwa sana, ameumia. Sisi tumefanya jitihada za kupiga makelele na tunashukuru watu wote ambao wamefanya hiyo kazi ya kupaza sauti ili Nondo aweze kupatikana.
Haya, kwa uchache huyo Mchinjita.
Hiyo ni kauli ya chama. Nadhani majibu na maswali mengi pia yatakuja kujibika vizuri
Uko mbeleni huko.
ikitoka sasa taarifa ya jeshi la polisi ambao nao walikuwa kwenye harakati za kumtafuta. Hayo maelezo ya chama, mazingira yaliyoelezwa hayo yakielezwa kwenye jeshi la polisi, wana uwezo wa kuchunguza alafu wakaja sana majibu ya kitaalamu kwamba wao wamebaini nini.
Taarifa.
Lakini kama nilivyosema Mchinjita kwamba muhimu kwanza awe kanini atakuwa nalo yeye analijua kwamba walikuwa wanamwambia wewe tumekukamata kwa sababu gani, ni yeye ndo atakuwa anajua. Kwa maana yake hayo ataenda kuyatoa jeshi la polisi kama wakitahitaji, na watakuja na ushahidi kwamba basi waliomkamata walikuwa wanataka hela au waliomkamata walikuwa wanataka sijui nini, yani sababu za kumkamata maana yake watakuwa walikuwa wanazungumza wakati wanamwadhibu. Nje ya hapo tutakuwa tunajiuliza sana.
Pengine labda kwa nini wale watu wa kule Koko hawakumpeleka hospitali?
Maswali yatakuwa mengi, yani ndio maana nitaeleza kwa nini
Lakini yeye mwenyewe ataeleza kwa sababu kama aliweza kujikokota labda. Kwa atasema bali alivyojikokota labda niliomba nipelekeni huku.
peleka kwenye chama labda.
Tutamtafuta. Tutamtafuta pia.
Chama chenyewe kitatutafuta.
Chama pia kitaongea.
Chama kitatutafuta.
Twende chama chenyewe kitatutafuta. Yaani kwamba kutafuta maana kitaita mkutano wa waandishi wa habari kama hapa.
Waandishi wa habari
Muhimu sasa baada ya kupatikana hamna taarifa ya polisi bado.
bado.
Yeye naamini kwa jinsi walivyokuwa wanatoa updates jana, naamini asubuhi pia anaweza
Jana mpaka comment wajibu.
wakaja na update nyingine kwamba najua pia watakuwa wameenda kumuona kutaka kupata pia ushikamano na yeye, ana uwezo wa kuongea, basi ni vizuri akatoa maelezo yake pia akarekodiwa, ili polisi wakaenda kulinganisha na walichokuwa wanakitafuta. Baadaye watakuja na majibu kwamba tumejiridhisha kwamba ili tukio ni la aina hii, ni utekaji wa aina hii na aina hii. Kwa hiyo majibu yatakuwa polisi. Sio wengine huku tunaishia kuchambua tu kwamba kutoa pole na kuchambua mazingira, lakini na kuwaza tu kwamba hey, imekuwaje, lakini taarifa ya nini kimetokea polisi watakuja nayo na yeye mwenyewe Nondo, kwa sababu kama bado ana uwezo wa kuzungumza na kutoa taarifa za tukio hilo mwenyewe, basi tunamshukuru Mungu kwamba kumbukumbu zipo, atatueleza vizuri na atawaeleza polisi kwamba walionikamata walisema hivi, walipokuwa wananipiga walisema nina kosa hili, na walivyonitupa nilifika Coco Beach, mimi ndo nikaomba labda nipelekwe, nisipelekwe kwanza hospitalini, nipelekwe kwanza ofisini.
Na kuwaza, na kusikitika. Kumbukumbu ambao wao walikuwa wanasema nini? Au walikuwa wamezidi kwa sababu walikuwa wamepigwa kifuani na miguuni.
Walikuwa kwa hiyo yote hayo atakuja kuya, lakini sisi tutoe pole rafiki yetu yule, tutoe pole sana tukio hilo.
Uwaga tuko naye hapa sana. Wote tu vijana wengi jana waliumizwa, na ndo ni rafiki wa wengi. Basi bwana, sasa hivi ni saa 1 na dakika saa 2 kamili, hii imeshafika hivyo. Ni muda wa news update na Runama yuko hapa tayari kabisa kwa ajili ya news update. Endelea pia kutuandikia ujumbe wako kupitia 06.